Hii imeenda ni baada ya hapo jana Julai 12 wananchi Young Africans kumtangaza mchezaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, si mwingine bali ni Jonas Gerald Mkude. Hivi sasa ni mwananchi, anavaa njano na kijani. Amekwisha tambulishwa hapo jana na rasmi anakwenda kuwatumikia wananchi katika msimu ujao wa mashindano ambao watakwenda kushiriki Young Africans, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Klabu Bingwa Barani Afrika, Kombe la Azam Sports Federation Cup na mashindano mengine ambayo Young Africans atakwenda kushiriki. Ni wakati sasa wa kwenda kusikiliza nini wadau, mashabiki na wapenzi wa soka wanakisema, wasemavyo mashabiki kuhusiana na hile ambalo limetokea hapo jana, Jonas Gerald Mkude kujiunga na wananchi da Young Africans. Tukawasikia mashabiki wanavyosema, wana maoni gani wa kukuendesha jahazi hili. Mimi naitwa mtaalamu Jade Ziza Ali Shentembo, niite Jado. Nipo na director John Lai nyuma ya kamera hii ambaye anakuwezesha kuona picha hizi katika uangavu wa HD. Nikukumbushe tu kabla hatujazungumza na mashabiki, tunapewa nguvu kubwa na Bob Park Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa series na movie kali ambazo ni za kijana za mwaka huu. Wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio, Mwanza na Dodoma pia unawapata. K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka, bila kuwasahau wasafishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean, safirisha mizigo ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu zaidi. Ungana na mimi mwanzo mpaka tamati, tuzungumze na mashabiki wana nini cha kusema juu ya usajili mpya wa Young Africans wa Jonas Gerald Mkude. Karibu, hii ni Tabata Magengeni. Njoo tuzungumze na mashabiki wanasema nini.
Kwa jina anaitwa Hamisi, ila maarufu hapa kama Pablo. Anahusika kwenye mambo ya bajaji hapa.
Taarifa za Mkude umeziona?
Taarifa za Mkude nimeziona. Kikubwa nahisi haijanishtua hivyo. Yaani kawaida, sababu unajua wachezaji nao sometimes wanatafuta changamoto. Sababu Simba kule tumemwacha. Na sisi tumemwacha kutokana na vigezo vyetu. Yaani kwa jinsi tunavyohitaji sasa hivi hatumuhitaji Mkude. Kwa hiyo tumeamua kumwacha Mkude. Yanga umeona Mkude anawafaa, sijajua kwa vigezo gani. Ila mimi nahisi hata tukikutana na Yanga Mkude akiwa ndani ni kawaida. Yani mimi naona hajanishtua sana kuhusu Mkude, kwa sababu naona hata Mkude yenyewe yani kama kiwango chenyewe sio kama Mkude yule. Yeah. Sasa sijajua wenyewe wamemchukua kwa kigezo kipi.
Lakini haijakushtua taarifa.
Mimi hajanishtua kuhusu Mkude.
Naitwa Stanley Mtela, ni shabiki wa Yanga. Ndio.
Taarifa za Mkude umezipokeaje?
Nilipokea kama walivyosajili viongozi, lakini kwangu mimi sidhani kama ni mchezaji wa kuisaidia Yanga.
Hauamini katika
Siamini kwenye hilo kwa sababu ni mchezaji ambaye ubora wake ushamalizika, ushaisha. Ila kwa maana ya kuongeza wachezaji wa ndani kuwa kwa timu 18 sahihi kumsajili. Ila sioni akisaidia Yanga kutoka hapa iliko kwenda sehemu nyingine. Sasa mimi binafsi sina imani naye kwa sababu kitu kingine, namba anayocheza yeye, kuna watu wanaocheza vizuri kuliko hata yeye. Kama alikokuwa alikuwa anashindana na watu kama kina Mzamiru, kina Kanuti, lakini namba bado haipo. Sidhani anaweza kuwa akaenda akafanya vizuri. Kuna Mudasiri, Ushua Boy, Bangala, Ushua Boy, nani Aucho, Zawadi. Kwangu mimi sioni.
Bwana, kwa majina ndo Gucci Boy hapo kutoka Magengeni, dereva bajaji hapo official. Ndio ndugu yangu.
Shabiki wa
Bwana, mimi shabiki wa Yanga kindakindaki mwanangu, yani show kali.
taarifa za Mkude umeziona?
Bwana, taarifa za Mkude nimezisikia mwanangu kwamba Mkude pale kasajiliwa da Yanga Afrika nini. Sema sisi tunaomba Mungu kwa sababu wapinzani wetu wanasema kwamba oh sijui nini tumesajili Galasa, wao wameumbwaga tumemchukua sisi. Ila lakini sisi tunachosema au sio bwana, timu kama mchezaji kama mchezaji kwanza ana perform na timu kama ikiwa vizuri. Mchezaji hawezi kucheza peke yake uwanjani au sio bwana? Inategemea na jinsi timu ilivyo au sio bwana. Basi mchezaji naye ataperform kupigana na timu hizi na mpangilio wa kocha jinsi anavyopanga timu yake, kikosi chake anachokipanga. Kwa sisi tunamuombea mema au sio bwana? Aje aperform vizuri. Sisi bado tunamkubali Mkude, tumeona kiwango chake hata kama wao wamemwaga. Sisi tumempokea sisi kama mashabiki wa Yanga.
Unamwona Mkude wa namna gani msimu ujao? Akiwasaidia nini?
Mkude atatusaidia sana kutokana na namba 6 yake. Uwezo wake sisi tunaujua uwezo wake. Na kuna baadhi ya wachezaji pale akikutana nao basi ataperform vizuri, atatusaidia msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante ndugu yangu.
Kwa jina mimi naitwa Haji Mrisho, ila mimi mshabiki wa Yanga wa Tabata Magengeni. Mkude mimi kuja Yanga mimi sijaona kuna kasoro yoyote, kwa sababu tukichukulia mwaka jana sisi tumemwacha Saido. Watu wengi walisema Saido mzee, lakini ameenda Simba, wamemuona amefanya vitu vyake. Kwa hiyo wasije wakaona ajabu Mkude Wanasema tumechukua Makapi, yule sio Makapi, bado ni mchezaji tu, kwa sababu hajashirikishwa kwenye michezo hii iliyopita. Kwa sababu akija pale Yanga akikuta muunganiko wa timu uko vizuri, yani kwanza hawataamini, wataona kama mchezaji ambaye alikuwa ameachwa tu kiaina. Mkude bado ni mchezaji mzuri. Kwa sasa hivi mashindano ya kimataifa, kwa umri alionao kwanza, yule anaweza akawapa wale wengine changamoto, kwa sababu kuna mashindano mengine wanafeli kwa kucheza na timu fulani kutokana na timu haina watu wakubwa. Hata ukiangalia wenzetu walioendelea kule, timu ina vijana lakini lazima mtu mkubwa yupo, hakosekani. Kwa hiyo wale watu wakubwa wana mambo yao, na Yanga kumchukua Mkude sio kwamba kuna kitu wameangalia ndio maana wameamua kumchukua. Na sisi kama mashabiki hatuwezi kuwakosoa wao, kuna kitu wamekiona. Mimi nimeona kawaida, nimefurahi tu.
Mimi nadhani habari haikuwa ya kushtua sana kwa sababu tulitegemea kwamba Mkude angepata timu ambayo ilikuwa kubwa ya kwenda kucheza kumalizia mpira wake. Moja wapo nadhani ilikuwa ni Yanga. Wao wamefanya maamuzi sahihi kumchukua kwa sababu wanatamani labda amalizie mpira kwao kwa kile alichonacho. Lakini kwa sisi ambaye tulikuwa naye nadhani tulikuwa hatuna nafasi naye tena, kwa sababu kama Simba iliyokuwa msimu uliopita ilikuwa ina shida ya kiungo na yeye alikuwepo, alikuwa hapati nafasi, manake kwamba yeye alikuwa na uwezo tena wa kusaidia Simba. Na ndio maana Simba akafanya maamuzi ya kumwacha. Labda pengine huko anakoenda anaweza akafanya kitu bora zaidi. Tutegemee labda pengine akipata nafasi ya kucheza kutokana na kile alichonacho anaweza akafanya vizuri. Yeah.
Tunamwona Mkude namna gani?
Nadhani atakuwa ni Mkude yule ambaye atakuwa anataka wamalize wengine yeye aingie tu, hatakuwa na uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye timu kwa sababu kidogo ameflop, yani uwezo wake ule wa awali hana tena. Kwa hiyo kama atakuwa anapata nafasi ya kucheza wengine wakifanya kitu, labda atakuwa na kitu cha kufanya, lakini hatakuwa na uwezo ule mkubwa kama ambao alikuwa nao awali.
Umuone kwenye kikosi cha kwanza kabisa.
Hapana. First 11 simuoni.
Sawa sawa.
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Da Young African. Yeah.
Taarifa umezipokea?
Taarifa za ujio wa Mkude nimezipokea vizuri kama mshabiki wa Yanga na nimefurahi kuja katika kikosi chetu cha Yanga na tunaamini katika msimu ujao atafanya makubwa zaidi yani.
Kwa upande wako mchezaji wa namna gani?
Mkude ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye nidhamu nzuri, anajitambua na mchakalikaji, na sisi tunaamini kwamba anapokuja Da Young African kuna vitu vikubwa tutavipata kutoka kwake. Yeah. Shukrani sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.